Ni dhahiri shahiri kilimo chenye tija kinahitaji mtaji na dhana bora. Kaijage ni miongoni mwa vijana waliothubutu katika kujishughulisha na kilimo ili kuweza kupata riziki itokanayo na jasho lake.
Kwanza inanisaidia familia yangu iweze kuendelea kustawi, lakini niweze kufanikisha malengo yangu ambayo na nimeyapangilia, maana kila mwanadamu lazima awe na malengo. Sasa inanisaidia sana ninapopanda hivi, ninapopata fedha basi inanisaidia kuweza kuendesha familia yangu na mambo mengine mengine juu ya kujenga taifa letu.
Hata hivyo, kijana huyo amebainisha kuwa pamoja na jitihada katika kilimo, lakini vikwazo ni vingi, ikiwemo ukosefu wa mtaji kwa ajili ya kununua pembejeo na dhana za kisasa.
Cha kwanza kabisa ni mtaji, au niseme kwamba fedha. Fedha hususan kwa sababu ya kununua mbolea. Ili shamba limefika hapa, mahindi yamefika hapa, yanahitaji kuwa na mbolea. Sasa unapokuwa na mbolea basi hata muhindi unapopanda, unapowekea mbolea unakuwa mzuri zaidi. Lakini licha ya hilo, kuwa na mashine ya kumwagilia. Mashine ya kumwagilia si kupata bure, lazima uwe na fedha. Sasa unapokuwa na mashine ya kumwagilia, basi unapopanda muhindi wako ukamwagilia, unainuka kwa kasi, unastawi vizuri, basi unakuwa shamba lililo bora. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa sana ni miundombinu. Miundombinu, lakini mtaji, kuwa na fedha, hicho ndio kitu ambacho kinaturudisha nyuma. Ndio maana tunaendelea kulima, lakini unaona mazao yetu hayapo kwenye ubora ambao unatakiwa. Ni kwa sababu ya miundombinu hatuna.
Kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Kaijage ameipongeza kwa kuelekeza nguvu kubwa kifedha katika sekta ya kilimo ili kiwe chenye tija.
Kwa kweli niseme kwa hili Mungu ametupa chombo. Yaani Mungu hapa ametazama. Mama Samia amekuwa ni chachu kwetu, hususan sisi wakulima kuweza kutamani kilimo. Maana hapo kabla hatukutamani kilimo, maana hatukuwa na nguvu ya kuweza kulima. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu mzuri kabisa, yeye amejikita sana kutusaidia sisi wakulima, na kwa hilo inatupa nguvu na moyo wa kuendelea kulima, kwa sababu tunajua mama anatusaidia. Sasa sisi tunachotamani ni kwamba hizo hela ambazo anatoa ziweze kutufikia sisi huku, basi tuweze kuendesha shughuli zetu.
Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Halima Hoya wa ALLEY TV.